Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padre Paulo Sinya, nahudumia parokia ya Mtakatifu Agata Mtera, Jimbo Kuu Katoliki ya Dodoma, lakini pia ni mkurugenzi wa Utoto Mtakatifu ngazi ya jimbo. Kumbe siku ya leo ya tarehe 28 mwezi huu wa 12 tunafanya sherehe hii ya watakatifu watoto mashahidi, na kadiri utaratibu wetu tumefanya kijimbo. Huwa tunaanza ngazi ya parokia, kila parokia inafanya sherehe hii inapofika tarehe kama ya leo, alafu baadaye mwakani tunapanda ngazi ya dekania, baadaye ngazi ya jimbo, baadaye ngazi ya kanda, alafu tena tunarudi mwanzo, tunaanza vile vile. Lakini nini malengo makuu ya kufanya sherehe hizi? Tunafanya sherehe hizi kwanza kabisa ni swala la imani. Ni swala la imani kwamba tunawakumbuka na kuwaenzi wale watoto waliokufa kwa sababu tu ya kumwenzi au kwa sababu tu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kadiri ya masimulizi ya Biblia basi tunayafahamu kwamba tunafanya haya, basi wale watoto waliuawa kuanzia wenye miaka 2 na kushuka chini ili tu Yesu apate kupona. Kumbe basi sherehe hizi ambazo tunazifanya basi tunalenga hasa watoto, ambao watoto ni hazina, ni taifa la kesho. Tunawasherehekea na watoto hawa kwanza kabisa kuanzia swala zima la malezi. Tunawalea watoto. Hivi basi hili jukumu la malezi si la kwetu sisi tu mapadre au tu sisi tu wazazi, hata walezi wengine. Kuwalea watoto ni jukumu letu sote. Mtoto wa jirani ni mtoto wako. Kwa hiyo kumbe tunawapa sisi kiimani kwamba tunawakumbusha hata watoto wenzenu walikufa kifodini kuishuhudia imani yao. Kumbe na wao si lazima mpaka wamwage damu yao, hapana. Kuishuhudia imani maana yake kwanza kuifahamu imani yao, lakini pili kufanya mambo ya ibada ambayo yanaendana kuilinda na kutetea imani yao, kama kukutana pamoja kuanzia ngazi ya parokia, ngazi ya jimbo, ngazi ya kanda mpaka taifa, kukutana pamoja. Tunapokutana pamoja tunajifunza mambo mengi. Kwanza tunakutana kusali pamoja, lakini pili tunakutana kujifunza mambo mbalimbali. Ukiacha tu swala la ibada, lakini mambo mengine michezo na burudani nyingine nyingine. Kutoka hapo tunafahamiana, tunajenga urafiki, lakini pia watoto wenyewe pia wanajifunza vitu vingi. Pia hata swala la confidence, ujasiri, kwanza kwenda mbele za watu, kuongea, kutoa hoja, kuwakilisha kile chochote umekiandaa, pengine ni burudani. Hayo sasa ni ya kawaida ya jamii. Lakini kiimani zaidi watoto wanajifunza kwanza moyo wa sala, lakini vile vile majitoleo, lakini pia upendo kwa mwingine, kwamba mimi naweza je kutoa uhai wangu kwa ajili ya mwingine? Je, naweza kidogo nilichonaweza nikakitoa nikampatia mwingine? Si lazima mpaka nitoe uhai wangu, hata kile nimegawa kitu fulani 200, 100 naweza nikaitoa kwa ajili ya mwenzangu. Basi hicho sasa unaanza kujifunza wapi? Sasa ni masuala ya imani, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya parokia, ngazi ya jimbo, ngazi ya taifa na ngazi zinazofuata. Kumbe lengo kuu basi ni kukutanisha watoto wa jimbo zima, kuwaenzi hawa watoto waliomwaga damu yao, waliotoa, ambao hawakuwa na sauti ya kujitetea, lakini waliyafanya yote haya kwa sababu tu ya imani yao. Kwa kumbe basi kukusanya huku pamoja basi kwa ngazi ya jimbo, lakini vile vile ndani yake tuna umoja. Kwa kukusanyika hivi tutafahamiana, yule anatoka sehemu fulani, yule anatoka sehemu fulani, huyu ana hiki cha kutunufaisha, aha, mimi ninacho hiki. Basi kumbe ni kanisa moja, mwili mmoja, lakini viungo tofauti tofauti. Kama ilivyokuwa macho kazi yake ni kuona, mikono kazi yake kushika, miguu kutembea na kadhalika. Kumbe vile vile parokia ya Mtera inaweza kitu fulani, parokia pengine ya Nkungu inaweza kitu fulani, parokia ya Makole inaweza kitu fulani. Kwa hizi kalama zote tunazozikutanisha hasa katika matukio makubwa, basi tunajengana, tunajenga roho ya umoja, lakini pia ushirikiano na tunakuza imani yetu. La kwangu kwanza, mzazi, mpaka unaamua kuwa mzazi tayari umeshafika, umeamua. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametujalia akili na utashi. Mpaka unaamua sasa kuwa na mtoto, maana yake umeshaamua kwamba nakuwa na mtoto na nawajibika kwa ajili ya mtoto, kuanzia malezi, kumtunza mpaka afike mahali ajitegemea. Kwa kumbe wajibu wa kumlinda mtoto ni wa kwako mlezi, wa kwako mzazi. Kwa kumbe nyanja zote ambapo mtoto akiwa shuleni, akiwa nyumbani, si unapokuwa wapi, wewe mzazi una wajibu wa kumlinda, lakini vile vile una wajibu wa kumlea vizuri, atambue kwanza yeye mwenyewe ni nani, atambue mipaka yake, Atambue hiki aguse, hiki aache, wapi aende, wapi asiende. Kumbe sasa haya yote yajumuisha katika malezi ya mzazi. Ndio maana mengine tunayafanya kwa bidii sana. Chukua kitu, anza kuwasha jiko, anza kwenda shuleni, nenda katafute kuni na kadhalika. Haya yote tunawajibisha watoto wafanye. Lakini nyanja nyingine ya kuwalea watoto